Wakihutubia waandishi wa habari eneo la Musikoma, kaunti ya Bungoma, Mama Fatuma Mohamed Abdi ameelezea masikitiko yake kutokana na kunyimwa haki ya kumiliki jengo hilo ambalo alinunua barabara kuu ya Bungoma Kakamega, eneo bunge la Kanduyi, huku akihofia kupoteza pesa alizoegeza kwa jengo hilo.
Nimeshindwa mimi mwenye nyumba niliiba nini? Kwa hivi ningetaka, naomba serikali au naomba hii ofisi ya Noordin inisaidie. Ninadhulumiwa, nimenyang'anywa nyumba, pesa imeenda na nyumba pia imeenda. Mahali niko hapa sasa, mimi nalia sana, nisaidie, serikali isaidie.
Fatuma amearifia kero lake kuwa licha ya kununua jengo hilo amehangaishwa na polisi kupitia mfanyabiashara mmoja ambaye anadaiwa kushirikiana na afisa mkuu wa mashtaka ya umma eneo la Magharibi kumkandamiza kiasi cha haja, huku akitaja kuwa licha ya yeye kuwa mmiliki halisi wa jengo anapata vitisho kila kuchao, jambo ambalo limempelekea kukadiria hasara ya kutolipwa kodi kwa miezi 7.
Kesi hiyo imesukuma mara tatu, hakuna hatua ile inachukuliwa, na kila barua yote, kila kutoka title deed, barua nilinunua naye nimepeleka katika court, wako na kopi ya hiyo mabarua, lakini inasukumwagwa tu, kujeni siku fulani, kujeni siku fulani, haijakwisha na haikwishi, na yeye anafurahia hivyo. Nyumba nimenunua sina hata kufika karibu yake kuangalia, siwezi. Nilijaribu siku moja, kuna mawe pale mbele na mwagika, kutoa hiyo mawe, nilichukuliwa mawe, nilikodeshewa watu 12, wakasema tutakupiga mama. Huyu mtu mwenye nyumba alisema mama huyu akisimama hapa mpige.
Ni kauli mbiu ambayo imeungwa mkono na mwanawe Ali Dhahir ambaye ametoa wito kwa mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuingilia kati ili kuwanusuru kutokana na unyanyasaji na kutaja kuwa wamejaribu wawezavyo kupata haki lakini matumaini yao yamegeuka kuwa giza totoro.
Tunamuomba Noordin Haji atizame ofisi ya Kakamega. Ofisi ambayo iko kwa ground ni ya Bungoma County, na wao walipeleleza wakaenda mpaka kwa CID wakapata huyu mtu ni muongo, wakamchukulia hatua. Mbona wa Kakamega anaingilia?
Dhahiri amesisitiza kuwa kama familia wako tayari kutumia asasi zote za serikali kuhakikisha kuwa masikitiko na kilio chao kinasikika, huku akitaja kuwa hasara ambayo wamekadiria ni ya kuwatua moyo na kukeketa maini.
Mahali yoyote tutapata haki yetu ndio tutafika. Hatutaogopa kwa sababu sisi ni Wakenya na tuna haki, tusaidiwe kama Wakenya.
Aidha, Junex Wanyonyi Waswa amethibitisha kuwa ni yeye aliyeuzia Mama Fatuma jengo hilo tata la Mandos ambalo limezua mfaruku, huku akinyosha kidole cha lawama mfanyabiashara ambaye anadaiwa kuvunja sheria, huku akitoa wito kwa serikali kuingilia kati ili wadhibiti mtafaruku unaokosesha usingizi familia ya Mama Fatuma.
Na mimi kama Mkenya nilidhulumiwa nikawekwa police cells kwa sababu polisi walipewa ripoti ya uongo. Nitapata haki yangu wapi? Hii nyumba ni ya Fatuma Mohamed, ni mimi nilimuuzia. Itakuwaje mimi nipate haki yangu? Hiyo mimi nalia. Director of Public Prosecution Honorable Noordin Haji, nisaidie kwa sababu nanyanyaswa na DPP wa Kakamega County mwenye anasimamia Regional DPP Mr. BM Gumo amekaa ngumu, hataki DPP wa Bungoma afanye kazi yake.
Kaunti ya Bungoma, nikitaarifia TV47, langu jina ni Wanji Sostine.